Afya Comedy.
Okay, karibu karibu karibu. Hii ni Afya Comedy. Kama kawaida, kaa mkao wa kucheka sasa. Hebu mgeukie jirani yako na mwambie tucheke. Mgeukie jirani yako hapo mwambie daktari. Mimi ni daktari wa mbavu bwana. Naitwa Kitenge. Ninakutibu mbavu zako kwa formula moja tu rahisi na ambayo kila mtu anaijua. Inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization of Infrastructure on Other Cells which entail the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis, ambayo kwa Kilatini inaitwa Nullum Crimen Sine Lege Nullum Poena Sine Lege. Kwa Kilatini inaitwa Masali Mursala of Salamu Aleikum. Nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana, nimebarikiwa sana, nimetembelewa na mzee wangu hapa. Kila mmoja anamfahamu. Na nikukumbushe na tuangalia kupitia TVE Tanzania. Sisi ni Waswahili bwana. Jamii yetu ni Waswahili. Waswahili ni kupendana. Si ndio mzee wangu? Shikamoo.
Marhaba.
Habari za shughuli?
Nzuri.
Karibu sana katika Afya Comedy. Mbona unachechemea kwanza?
Ngoja niweke vizuri. Si watu wazima.
Changamoto ni nini? Mbona unaenda unadenguka, yani unaenda hivi?
Nikwambie kitu daktari.
Naam.
Unajua bwana, hii ajali yangu nilopata hii.
Ndio.
Hii ajali nimepata kwa barabarani. Mimi
Barabarani.
nilikuwa mtembea miguu au mtembea na miguu.
Sawa sawa. Yaani maana yake wewe muendesha chombo cha baridi.
Wanaita anza kanuni.
Anza kuprinti moja moja.
Mpaka uimbe anza kanuni he.
Kanuni
Unaanza mguu.
Hanza pia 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 pia.
Pia pia pia.
Watoto wa Arusha wanaita kuprinti. Nini kikakukuta pale ulipokuwa unatembea barabarani? Sababu wananchi ndio wanatusikiliza na umepata tatizo, na sasa tunataka tutumie jukwaa letu la Afya Comedy kuwaelimisha wananchi Waswahili wenzetu wanaoangalia TVE
Unajua bwana, mimi ajali yangu hii kuipata ni kwamba nikwambia na mimi mtembeaji kwa miguu, mtembea na miguu, mimi natembea na miguu.
kwa miguu. Aha. Sasa kwa maana hiyo leo tunazungumzia ajali za barabarani. Basi nilikuwa sijaelewa. Haya, twendeni leo tuelimike kupitia hapa katika Afya Comedy. Mzee Mbembe anatufundisha na anatupa ujumbe kuhusiana na mambo ya ajali za barabarani. Nini kifanyike ili nyinyi msiumie kama alivyoumia yeye.
Unajua bwana, madereva wengine bwana, hizi leseni hizi wanapewa tu.
Ndio. Ndio zile zinaitwa leseni za kuletewa.
Sasa yani hawaendi kwenye mafundisho. Kwamba bwana ukikuta alama fulani hiyo inakueleza kitu fulani.
Ndio.
Alama fulani inakueleza kitu fulani.
Yaani wanapuuzia.
Wanapuuzia. Sasa mimi nimekwenda kugongwa kwenye zebra.
Oh. Pale pale kwenye pundamilia.
Pale kwenye pundamilia pale pale ta nimegongwa mimi. So kugongwa
Ajali.
ajali. Daktari. Umeona bwana? Basi mimi kwenye zebra pale bwana navuka tu nasikia
Chali.
chali.
Na kitu ambacho watazamaji wanatakiwa kufahamu kwamba ajali za barabarani ndio chanzo kikubwa sana cha matatizo kama watu kupoteza maisha au watu kupata ulemavu wa kudumu. Tatizo. Yaani ajali za barabarani zimekuwa ni changamoto. Kwani kwa hiyo unahisi shida hasa inakuwa hasa ni nini hasa?
Shida,
Tupe na saa zako wewe mzee wetu unajua.
umesikia? Shida inakuja
Ndio.
mtu ana leseni ya gari.
Ndio.
Kama alivyoeleza mwanzo kwamba hajui alama hii inaeleza nini. Kwenye alama ya ng'ombe inawekwa pale alama ya ng'ombe hii.
Huyu ni ng'ombe, manake kuna wanyama wanavuka.
Huyu hapa bana wavuka pale. Ukiona zebra ujue ni hatari kwa dereva, hatari kwa dereva.
Hatari. Manake inaashiria kwamba jamani, kuwa makini, hapa kuna wapita kwa miguu watakuwa wanavuka barabara.
Sasa nikwambie kitu sasa, sana kuchekesha, nakwambia kitu.
Naam. Ndio.
Ni kwamba sehemu ile ya zebra ile, sehemu ya zebra ile, hata kama hamna mtu,
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
si umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Unaangalia kulia, unaangalia kushoto, unaangalia tena kulia, unaangalia kushoto,
Unaangalia kushoto. Angalia kulia, unaangalia kushoto. Watazamaji, mtu seme kwa pamoja.
unaangalia kulia, unaangalia kushoto.
Kulia, unaangalia kushoto. Unaangalia ndio.
Umeona shughuli?
Na anacheka lakini kaumia mguu.
Mguu bado unaniuma jamani.
Sawa.
Umeona?
Ndio maana tunasema kuwa na matatizo haiwi sababu ya sisi kuto kufurahishana, kuchekeshana na kuelimishana. Watu wacheke, wafurahi na waelimike pia, si ndio?
Sasa naam.
Sasa ngoja ngoja ngoja. Mimi na mambo mengi wewe.
Ndio, tupe na saa hizo.
Mimi mzee wa busara.
Tupe na saa hizo.
Umesikia bwana?
Naam.
Kwa mfano hawa watu taratibu taratibu wanatuona lakini.
Ndio. Wanatuangalia.
Jamani tuangalieni, lakini tunawaambia.
Hiyo ni siri yetu.
Tunawaambia, tunawaambia. Umesikia?
Naam.
Hawa madereva wa daladala.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Dereva wa daladala kumbe yeye pale kashikia usukani tu. Yeye yuko kwenye steering tu. Kumbe mwendeshaji yuko mlangoni.
Yuko nyuma huku mlangoni. Weka hapo.
Chomeka anachomeka.
Chomoa.
Chomoa anachomoa, chomeka anachomeka.
Chomeka.
Yaani kuchomeka kwenye yani yale magari daktari.
Kwa hiyo dereva anatakiwa asiendeshwe na kondakta. Pole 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 pole. Pole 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 mzee wangu, pole. Basi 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 basi, taratibu.
Huyu bwana mguu, unajua mawingu mawingu haya.
Pole. Mawingu mawingu na yenyewe pia mguu. Jamani madereva, jamani kuweni na huruma na wananchi. Mmemuumiza mzee wangu mguu. Endesheni vizuri kwa umakini magari yenu. Tuendelee.
Unaona?
Ndio.
Konda ndo anaendesha ile gari.
Weka hapo.
Anaweka.
Kwenye tuta nyunyiza.
Simamisha katikati ya barabara, gari inasimama. Ili mradi kuna abiria ambaye sasa linakuja tatizo. Abiria anataka kushuka kabla ya kituo. Hatusimamishi. Gari yani kusimamisha ile gari. Yani ile gari hawasimamishi yani
Gari haisimamishwi pale.
hapo. Sasa
Ndio.
wao wanapita nani wanampitisha yule nani yule abiria mpaka wafike kwenye kituo cha kile cha mbele.
Ndio. Ndio. Lakini unajua abiria na wenyewe pia wanatakiwa wawe mabalozi kwenye hili. Unajua kuna abiria ambaye ndo anamwambia dereva kwamba tunatakiwa tuwahi.
Ha?
Tuondoke.
Kabisa.
Kimbiza bwana, tuwahi kufika. Tuwahi kufika.
Wafike wapi yani?
Ya safari yao yani wanataka wawahi kule wanakoenda, wawahi wanakoenda.
Wawai pale kwenye ile sehemu ile ile.
Watu
Ake daktari wao unarudi nyuma daktari.
Kiswahili ni kipana sana.
Daktari wewe.
Kiswahili ni kipana. Kiswahili ni kipana. Kwa hiyo abiria wanatakiwa wawe na wawe mabalozi.
Ndio.
Sasa Mzee Mbembe, kuna vijana wanaitwa Mahona Old School Choir, Old School Crew.
Nana. Mahona Old School Crew.
Old School Crew. Nataka tuwaangalie hawa vijana wametuimbia vizuri sana.
Sisi bwana
Sisi pamoja na Waswahili wenzetu kule.
wewe unajua unafanya masiara alafu wewe unajua unavyopenda kuimba mimi.
Mimi nakwambia hivi, yaani hao vijana wanaimba. Alafu bendi yao inaimbaga usiku tu, sio mchana. Na wana sauti zote.
Wewe daktari wewe usinifanye mimi nilale usingizi
Nakwambia na wana vipaji vikubwa. Twende tukawaangalie.
Ah, twende.
Ndugu mtazamaji, kula chuma hicho.
Oh, hey,
Tokomeza ajali za barabarani.
oh yeah.
Tokomeza ajali za barabarani.
Tokomeza,
Tokomeza ajali za barabarani.
oh yeah.
Tokomeza ajali za barabarani.
Epuka kuendesha kwa mwendo kasi. Oh, epuka kuendesha huku umelewa. Yaani mwanangu umetoka huko umegonga mvio, alafu unang'ang'ana kuendesha gari
Uko chicha nyangali.
nyang'a chaka chaka tepe tepe, unang'ang'ana kuendesha gari. What do you expect? Eh? Kama sio kuharibu utaratibu, nitaka kusema hali ya hewa, miundombinu wapi, kutaka kuvunjika
Nalisokomeza gari kwenye mtaro huko.
mitaro huko, kwa sababu tu uko tungi, yani raha zako zinakusababishia uweze kusababisha majanga makubwa. Kwa nini kama kweli unajisikia kuweka vitu, tafuta mtu akuendeshe ukishafika hapa, kwa sababu ukikomaa hivyo utasababisha mambo mabaya. Halafu wana hawazingatii alama za barabarani. Kwa kweli hiyo ni shida kubwa kabisa.
Shida kubwa.
Sehemu inakwambia tembea 30, mwambo anataka upite 120. Hapo sasa mlivyokuwa na kiburi, Unakuta mtu anayefuata sheria za barabarani yuko mbele yako, unamgongea honi kwamba unataka aongeze kasi au apite. Kiburi tu.
Mvunje wote sheria sasa.
Wote mvunje sheria, mfanye mvunjano. Shida ni nini? Fuata sheria za barabarani ili wewe na wewe uwe salama. Alafu sasa naomba uheshimu watembea kwa miguu. Sio kwa sababu wewe ndo una gari, yani wewe, yani ndo ile, yani ndo ile.
Una chombo cha moto, waheshimu na wenye vyombo vya baridi.
Vya baridi. Watembea kwa ngoko. Heshimu tu. So unapita unamwagia maji, mara unapita kwa kasi pembeni yao, akipepesuka kidogo na upepo tu mara umemgonga, au ukimgonga ujali, unaambiwa tembea kwa miguu, anatembea tembea. Jamani, tokomeza ajali za barabarani. 4. Tokomeza ajali za barabarani. Oh yeah. Tokomeza ajali za barabarani.
Za barabarani, tokomeza ajali za barabarani, tokomeza za barabarani.
Tokomeza ajali za barabarani. Yeah. Oh, oh. Nimejing'ung'ula kujifanya naimba sana, lakini jambo kubwa, hakikisha unakagua chombo chako kabla haujaondoka.
Ndio.
Magari mengi siku hizi yanaungua tu, mtu kasahau kuweka maji. Hivi kweli maji ni ya kusahau? Kagua chombo chako, mbona wewe ujisahau kunywa maji?
Funga matairi yako hayo. Gurudumu.
Kagua wewe, angalia huko, fungua fungua kwanza. Si wote si mmesoma nyie? Si mnajua shule ya maendesho ya driving school?
Driving.
Fuata basi maelekezo yote, sio unaendaenda tu. Alafu na wewe mtembea kwa mguu, tunamuita mtu wa chombo cha baridi, mzee wa ngoko.
Chombo cha baridi.
Make sure sehemu ambayo unavukia barabara ni sehemu sahihi ya kuvukia barabara,
Sio everywhere.
sio kila sehemu. Ukiona zebra vuka barabara, na so kwa sababu zebra tu ni kubu kubu kubu, unyooshe tu kome lako upite hapo.
Angalia usalama wako.
Kuwa makini, angalia usalama wako. Hakuna gari, hakuna gari, magari yako mbali. Vuka taratibu vizuri, kwa umakini mzuri. Kuna wale watu wanakuwa kama wametulia, hey, akiona tu barabara kuna yani kama kuna
Tanzania umebabuchwa.
kama kakutana na marembo kubunya, kamfanya mbio, anavuka barabara anakimbia. Ukibondwa huko mbele
Umepigwa shoti, unavuka barabara kama umepigwa shoti. Unakudunga. Nyuzi 90 bila kuangalia kushoto kulia.
nyuzi bila kulia, spidi 120, unajifanya na wewe gari.
Utajua
Wewe ni chombo cha baridi, tembea vizuri, jilinde afya yako, jilinde uhai wako, maana ajali za barabarani zinaondoa.
kinoma.
Kama masiara tunaongea, lakini zinaondoa usipokuwa makini, nakwambia ni. Lakini wewe mwenye gari na wewe heshimu zebra. Ile sio kwa sababu ni pundamilia tu kwamba yani ukifika ni kwamba unaweza tu kalipita kwa sababu ni punda kwamba upite. Mtu akiwa anavuka mheshimu apite. So una
Swam.
nini? Una swampa tu. Tokomeza ajali za barabarani.
Ewa daktari, yeye nilikuwa nimesinzia.
Yaani alivyoongea neno alisema tungi. Ameongelea tungi. Yaani madereva wapunguze masuala ya ulevi.
Ah. Sasa siku hizi bwana wanatia mle mle.
Kwa unaona kama maji kumbe kisungula.
Je. Kumbe sio kisungula, wanaita kisungula.
Madereva acheni hiyo tabia bwana. Tumeona vijana wametuimbia vizuri kabisa. Kwa hiyo mnachotakiwa kukipata hapa mpate ujumbe, lakini sio madereva peke yake, pia hata watembea kwa miguu. Wamesema mnapofika kwenye zebra unasikia
Sasa kama wewe umeona watoto wale walikuwa yani kuvuka pale kwenye zebra mpaka wasikie mabango.
eti mpaka si mabango jamani.
Wakati wao pale ndo haki yao jamani.
Ndio haki yao. Inakuwa sasa nchi ni yao na haki pia wanailazimisha na wakati wamepewa.
Au wanamfanya eti nani traffic asikae kwenye sehemu ambayo kuna shughuli kubwa kule, anakuja eti akae pale kwa alinde pale kwenye zebra.
Kuna shughuli kubwa au waje wakae kulinda mambo ya zebra. Yaani kumuongoza mtu mzima kweli.
Kweli wewe unamuongoza wewe. Kwanza wewe Hivi wewe kwa nini unamwambia traffic eti aje kusimama kwenye zebra?
Hebu waambie.
Kwa nini?
Hawa huku, waambie hawa huku.
Wewe kwangu wewe. Hivi kwa nini unamwambia traffic aje kusimama kwenye zebra? Kwenye zebra kwa nini hawapitisha watoto?
Sasa.
Wakati zebra unaiona wewe dereva, umepewa leseni, eh? Leseni hiyo na za serikali kabisa. Tena nikwambie ina alama ya Adamu na Hawa.
Nembo ya taifa ile.
Nembo ya taifa ile. Hapo haiheshimu. Wewe uheshimu kwa nini hiyo nembo ya taifa wewe? Eh?
Ndio maana nasema wanatakiwa wawajibishwe hawa watu.
Wewe dereva. Kweli dereva wewe?
Asante sana kwa wote mliotusababisha, mliotuwezesha kipindi chetu kuruka. Asante TVE Tanzania, Profesa Majizo.
Ah?
Profesa Majei. Bwana we, amesema vijana mna vipaji, kaeni hapa, onesheni.
Maje, yeah. Namjua yule kijana yule.
Ndio yani bwana yule sasa yule ni profesa.
Yule kijana yule huko alikotokea. Unajua kwanza Majizo bwana ni mtu mmoja mpole.
Ndio. Sana.
Wala huwezi kufikiria kama huyu
Yani kama anafanya mambo makubwa.
au ataongoza watu huyu kweli jamani watu. Maka watu wengine wana vichwa vigumu kama hawa madereva ambao wanapita kwenye zebra hawa.
Kabisa kabisa.
Vichwa lakini anaweza kundi kubwa huyu.
Hawaongezeki. Lakini Majizo anaweza akaongoza watu kama kundi kubwa la watu. Ameajiri watu wengi sana pale kwake na ametoa fursa kwa watu wengi. Hata sisi Afya Comedy inaenda hewani ni kwa sababu yake.
Yule Mungu amjalie.
Mungu amjalie.
Basi ndio mimi.
Asante sana Profesa Majei.
Asanteni eh. Bye.
Bye bye.
Tokomeza ajali za barabarani.